Ebana, watu wengi zaidi wanasema kwamba Harmonize katika show ambayo ilifanyika kule Zanzibar ndo alikuwa ni moja kati ya kijana ambaye aliliokoa taifa hili. Pamoja na hayo yote, Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye alifanya performance huku akijumuisha nyimbo mbalimbali, huku ngoma yake moja ikiwa na Juma Jux Enjoy ambayo ilipigwa pale live, lakini pia huku Harmonize akiwa amepiga ngoma ya collaboration pamoja yeye na Bruce Melodie kutoka kule Rwanda, huku Diamond Platnumz akiwa ni mtu ambaye katika stage alijumuisha ngoma ya Komasava, lakini pia ngoma ya Single Again ndio ngoma ambayo ilipigwa pale katika show hiyo ambayo ilifanyika huko Zanzibar. Itambulike kwamba Harmonize aliliokoa jambo hili kwa sababu Diamond Platnumz ndiye aliyedondoka katika show hili, yani alishuka kimasomaso, yani kwa namna moja au nyingine man of the match alikuwa ni Harmonize katika siku hiyo ya tuzo za Trace Awards. Mpaka kwa hivi sasa wanaonekana kwamba Harmonize hakuwa amepania, lakini Diamond Platnumz alikuwa amepangilia mipangilio mingi sana kiasi cha kwamba mipango ile ilishindwa kuweza kutimia. Mpaka kwa hivi sasa nikimcheki Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, watu wanavyomsifia kulingana na kile ambacho alikifanya, basi wanasema angalau hata yeye alivunja kiuno, akawa anacheza, akapiga mandakiwe huku na huku, akapiga Single Again, akapiga ngoma na Bruce Melodie, Have You Been to Zanzibar, ngoma ambazo zilienda kuwainua mashabiki wengi zaidi, hisia zao zikiwa zinawafanya kwamba wazidi kumsifu na kupiga vibao vingi zaidi kusema na kutaja jina lake jeshi jeshi jeshi. Mastaa mbalimbali waliokuwepo pale walishangilia cha kutosha. Naweza nikasema kwamba ni muda ambao Harmonize alipaswa basi jina lake lizidi kuheshimika, pamoja na kwamba hajui kucheza sana, lakini staili ambayo alivunja katika stage, basi alionekana kwamba ni mwamba ambaye alikuwa amejipanga vilivyo. Style hii inazidi kumpa nafasi kubwa sana katika stage. Naweza nikasema kwamba ni star ambaye aliwakilisha Tanzania katika viwango vya juu, tofauti na kwamba Diamond Platnumz alipanga madansa wengi, lakini kiwango chake kilionekana kwamba ni kidogo sana katika siku ile ukilinganisha na kwake Harmonize. Performance kuanzia kwenye melodies basi ilikuwa ni nzuri. Ukija kwenye swala la kucheza alivunja vizuri kwenye ngoma yake ya Mandakiwe ambayo ilikuwa ni remix. Lakini pamoja na hayo yote, mpangilio wa nyimbo zote zilivyokuwa zinabadilika badilika, Single Again ilipofika ndo watu wengi walishangazwa na melody ilivyokuwa anaishuka nayo jumla jumla. Naweza nikasema kwamba Diamond hapa bila kupepesa macho alipigwa kete tatu na wala hata hamna mtu ambaye angeweza tena kumtetea. Yeye mwenyewe aliishia kutingisha kichwa kwenye baadhi ya vipande. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Harmonize sifa apewe. Onyesheni komenti zenu hapo chini ili twende sambamba. Hii ni Harmonize News. Kama kuna mahali nitakuwa nimekukwaza, basi acha niseme tu ukweli, Harmonize alifanya vizuri. Kama kuna mahali ambako ulitaka niongee uongo, basi sitaongea uongo kwa leo. Bye bye for now.